Ya uchochezi. Mambo ya mafuta ndio mmeniuliza. Mambo ya mafuta ni issue ya it is global, sio labda ya serikali ama ya President William Ruto ama ya Minister Opiyo Wandayi. Hapana, mimi mwenyewe nimekuwa America, bei ya mafuta iko juu zaidi. I've been there. Last month nimekuwa US, bei ya mafuta pia wanalia, wana complain, but they know ni kwa ajili ya Gulf War ambayo inaendelea ya Israel na America na Russia. So Wakenya sisi ni watu ambaye tunapenda vitina, tunapenda uongo, tunapenda propaganda na haswa inaelekezwa kwa serikali ya William Ruto ama kwa President William Ruto. Unajua there is hatred, kuna chuki na wivu na mwenzake yule alitoka kwa serikali. Sasa huyo jamaa huwa anaeneza tu ufumi, si ati jamaa ni former deputy president, ako na chuki na hasira kwa ajili ya kazi kuacha kazi. So hii ni kitu ambayo sisi kama Wakenya wote, si ati labda Bungoma hapa ama wapi, natakana tuwe na utu na tuwe na subira kwa vile nchi hii haina spare yoyote. Tupende nchi yetu vile mnajipenda nyinyi wenyewe, na nchi hii itaendelea mbele. But kusema mambo mengi, Ruto amejaribu kama rais kwa vitu mingi, hata hii pesa ya mafuta kama sio mambo ya vita ambayo inaendelea, alikuwa amejaribu every month reduction ya price ilikuwa iko, lakini hii imekuja tu na ni kwa dunia mzima, na sasa hakuna chochote kingefanyika. Lakini sisi kama bunge tunarudi bunge kwenda kuongelea hii mambo ya mafuta, hii bei ya mafuta.